Tupo msibani na tumekuja kuimhifadhi sehemu ambayo atakwenda kulala milele ndugu yetu, mzee wetu, mzee Jengua, na moja kati ya watu ambao pia wamefanya kazi kwa muda mrefu ni pamoja na dada yetu Dokii. Amefika hapa. Dokii, labda ungetueleza umefahamiana mwaka gani na ilikuwa kipindi gani ulifahamiana na mzee wetu mzee Jengua?
Mr. Jengua nilimfahamu kwa njia ya television, ITV, walikuwa kwenye group ya Kidedea na sisi tulikuwa tuna group yetu ya mambo hayo, na kulikuwa kuna group nyingine ilikuwa inaitwa Kaole. Sisi ni maartist ambao wa kwanza kabisa, wa kwanza wa kwanza wale, ukianza kina Mzee Jongo, ukiacha wale, yes. Kwa hiyo nilimfahamu hapo kipindi hiko kulikuwa tunachuana yani. Yani ilikuwa magroup matatu, the best in Tanzania ndio tulikuwa sisi. Kwa hiyo ndio nilipomfahamia hapo katika utendaji wake wa job yake kutokana na talanta yake venye ako nayo. Yes.
Wakati tunafika hapa tumeona baada ya kufika hapa tumefika tu tukaona taharuki. Tumeona kama alikuwa na mzozo na mtu mnavutana wakina JB kama alikuwa anawaamsha. Kitu gani kilikuwa kimetokea pale?
Na kuna msichana mmoja alikuwa hapo wanasema naye pia ni msanii, but me I don't know her kwa kweli. Tu nilikuwa nimefika, mimi ni msanii wa kwanza nimefika, nikabandika mandondo, mandondo yakaiva, wakawa ndo wamekuja kuja hapa saa 4 mpaka saa 5 wamekuja kuja. Kwa hiyo nilikuwa nawahamasisha wasanii wenzetu twende tukapike kwa sababu huu ni msiba, ni wetu. No? Sasa ma artists these days wako mob sana. Wengine hawajulikani, ndo kama huyo naye hajulikani. Kwa hiyo nilikuwa napita nikiona vigroup ya wanawake wamekaa, naambia nyinyi ni ma artist? Naambia yes, ma artist. Jikoni. Nyinyi ni ma artist? Sawa, kama ma artist, twende ni jikoni. Nikafika kwao. Kufika kwao, nyinyi ni ma artist? As I guess. Basi tunaomba mtusaidie jikoni kwa sababu kule niko peke yangu na mama wawili tu. Natakiwa mchele ule upikwe, vitunguu vile vininiliwe, kila kitu kiwe sawa mpaka hapa marehemu akifika watu wameshakula. Aha. Basi nikaona wamekaa tu, baadaye nikazunguka kwengine kwengine, nikawafuata tena, jamani twendeni basi, tushamaliza, wenzetu washatangulia jikoni. Nikaona yeye, unajua ile mwanamke anakuangalia na kukata. Abe guys, vipi? Basi bana wewe nenda tu. Nikamwambia a hapana. Usinikaripie kama mtoto kiti. Bwana wewe nenda tu na wewe ni msanii. Jiko linakuhusu. Sitoke hapa mpaka wewe uende kule. Akaambia hapana, mimi sio msanii. Nani kakwambia msanii wewe? Nafikiri mimi msanii, mimi sio msanii. Eh, mbona unavamia watu wewe? Unajua ile vile viswahili vyao vya mtaani.
Kwambia hivyo.
Mbona unavamia watu wewe, vipi wewe? Nikamwambia madhe, si nilikuuliza wewe msanii ukasema wewe msanii. Sasa nakuvamia vipi? Au hujui the meaning of artist? Nilikuuliza jamani, niliuliza kuna maartist hapa? Hapana, hata hivyo ndio, kwani lazima kwenda, si uende tu. Nikamwambia hata kama sio msanii, kitamaduni zetu au kiaiba ya kike, wewe ni mwanamke, jiko linakuhusu, umekuja msibani, hatuja kuja kwenye nini? Tuje tusaidiane. Lengo langu ni hilo, lakini kama unaona vingine it's okay. Basi wewe just relax. Baadaye anapanda, nikamwambia just relax. Hii msiba haikuhusu, sisi tutapika, wanawake tuko wengi. Mimi nikaenda kwenda ndo akatukana bonge tusi. Ah! Ndio kiona unanitukana wewe unanijua mimi mara wewe. Nikapiga reverse nikamfuata. Nikamwambia tu unasema, ushasikia. Nikamwambia okay, nishasikia. Sasa let me show you. Hivyo sasa tukaanza kupandishana maneno pale. Ugomvi ugomvi, nikamfuata kutaka kwenda kumchapa makofi, kumwadabisha ili hata wengine wajifunze. Sijaona haya kabisa kwa sababu tuko msibani, yeye amefanya vile, nikaona kabisa huyu mwanamke amekuja hapa kutaka kuinua watu, kutaka kutrend, si anataka kutrend. Ngoja mimi nimtrendishe kwa makofi. Hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa nikawa namfuata sasa. The good things kwamba ndo watu wakamuamulia mulia, lakini ndo hivyo mimi namshangaa yule mwanamke. Unajua ndo hivyo mtu anakuja tu, yani sijamuelewa. Piga makeup yake kabambe, piga piga puti kama vile bitu ya zamani imechoka sasa inataka kurudishwa kwenye hali yake. Ampiga zile sunglasses zake zile kama vile enda kuchomelea mageti. Yani hivyo mikucha, yani hivyo unajua yani yuko. Sasa msiba wako tumekuja kufanya nini? Sasa zile kama mtu anakuja kutaka kitu au anakuja kutaka kutrend. Si unajua ile mtu anaweza akaongea kitu tu yani mradi anataka kutrend. Sasa ile ndo alitaka trend yake. Unajua kama mtu mwingine anajua Kiingereza, lakini anajua ukiongea Kiingereza kilichonyoka, let me made a mistake. She has, she has, she have. She don't nini nini. Yani unaweza ukazungumza hivyo ili mradi tu trend ile kitu. Lakini sasa hii trend yake sio nzuri. Tafuta trend nyingine yoyote, kosea kitu, fanya chochote, lakini sio kutrend kwenye msiba. Hasa kumtukana mtu ambaye anakuambia kitu cha maana zaidi. Kwa hiyo mimi sijajali kwa kweli. Mi kweli kabisa ndiye, yani I was ready.
Yaani kama inakuharibia Dokii. Hapa ni msibani.
Ah, yes. Hapana, no. Haiwezi kuniharibia.
Kuna mtu najua tusiwe tu eti bwana kwa sababu ilikuwa sehemu fulani nikashindwa kufanya. Sometimes mtu anakuvunjia adabu, unamwadabisha hapo hapo. Kwa sababu mimi nilikuwa sivunje, mimi nilikuwa naenda kumwadabisha ili Bahrain ikue ni utoa education even kwa wengine. Wewe ni msanii umekuja hapa kuwa jikoni pika. So kila siku tunazungumza kama watoto wadogo. Kila siku najua ma artist people wanataka ku reign from us. Umeelewa? Lakini tunakuja hapa tunakuwa tuko tofauti tofauti sana. Kwa nini kila siku tuzungumzie hivyo? Sasa tunakuja nani atupikie ili sisi tule, na sisi ni wanawake, si ndio? Sasa kama hivyo, na mtoto akikuvunjia heshima, kama ni mamake, kama mimi ni dada, mimi dada yao. Kwa hiyo unamchapa, unamwadhibu. Kwa hiyo kutaka kumwadhibu kwangu mimi hakukuwa kunivunjia heshima. Kwa sababu mimi sijamtukana. Mimi nilikuwa naenda direct kumpatia dose.
Kakako JB alikuwepo pale wakati mnavutana vutana, alikuwa anakuambia nini?
Yule sasa yule dem alivyogombana mimi pale, watu wakamulia, mimi nikaondoka. Eti akatoka akaenda kwa JB kunishtakia mimi. Mimi namshangaa huyu sijui nini, nikamfuata pale pale. Nikamwambia unafikiri ukimwambia JB ndio nini? Na wakati umefanya kitu cha kijinga cha kipuzi hapa. Unafikiri JB naye atakubali upuzi uliofanya? Na hapana, wewe ulitakiwa uje umuulize mtu kwamba afya yake, because you don't know the way I felt, because I'm not well, I'm not well. Na Viingereza vyake, I'm not well, I'm not well. Sasa yani mimi nije niulize eti habari ya sasa hii unajisikiaje na hali? Unajua sasa kwa sababu haujisikii poa unagonjeka, you just sit down. Wewe ugonjeki, naona hata temperature yako iko sawa, twende kwa jiko. Hamnaga kitu kama hicho. Nikamwambia hapana, wewe ni mshenzi, tena unatakiwa upigwe sasa. Ushukuru tu hapa watu wanakuamulia, lakini hapana. Mimi yani mimi na wewe. Hivyo tukaanza tena hapo ndo JB, Dokii basi acha acha. Kina Bi Mwenda hivyo ikaishia hivyo, lakini hafai yule mwanamke, yani amejiaibisha sana. Yani kuna vitu vya kutrend, vua nguo basi. Mbona linaonekana limejaa, vua nguo, tikisa minyama. Utapata tu jina, lakini sio kwenye msiba. Kama watu wana majonzi zao, watu wana mambo zao kibao, alafu unakuja unatuaktia hapa. Au unaleta sanaa kwenye jumba la sanaa, dada wa sanaa. Mimi ningemwaibisha kweli.
Yeah, pole sana kwa mara nyingine tena.
Asante, nashukuru.
Poa.
Hatujakuja kuuza sura hapa. Unataka nani akupikie? Wewe nimekuja kumzika na kumbe mnapaka makeup au mmekuja kushangaa nini? Nimekuja kupaka makeup. Hakuna eti anataka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.